Viongozi wa serikali kuu na ile ya kaunti wazidi kutoa wito kwa wazazi kuwajibika msimu huu wa Krismasi kuwalinda wanao ipasavyo.
Nilichukua fursa hii kupanga hii michezo pamoja na administration pamoja na all local leaders ili tuhakikishe hawa vijana wakati wa muhula wa Christmas wakuwe pia wanajihusisha kwa mambo ya michezo.
Katika kikao na wanahabari baada ya kuzindua mashindano ya soka katika shule ya msingi ya Sang'alo, Godfrey Wanyama ambaye ni mwakilishi wadi ya Sang'alo Mashariki amesema kuwa amewahusisha vijana kwenye zoezi hilo ili kuwasaidia kuepuka maadili potovu pamoja na kubuni nafasi katika vilabu mbalimbali humu nchini na mataifa ya nje.
Ndio nitakachukua hizo timu zilikuwa zinacheza, timu nne ndio zilikuwa zinacheza leo, ndio zitacheza mpira ya 26 ya West Sang'alo Ward. Timu ya kwanza iko sasa inaendelea ni timu ya Desert Warriors kutoka West Sang'alo sublocation na timu ya Barcelona kutoka Bulondo sublocation. Timu zingine zitaingia after hizi zinacheza, itakuwa timu ya Adidas kutoka Namwachi sublocation na timu ya Ranje FC kutoka Ranje sublocation. Hiyo kumaanisha tumehakikisha ward yote kila mahali tumetoa timu, na zile zingine zilicheza zikakwamia njiani kutoka kwa kila sublocation. Hizo pia nimesema tarehe 26 kuna zawadi yao tutawapatia, sababu hii mpira itaishia hapa. Wakimaliza hapa, nafikiria zile timu na wale vijana watacheza mzuri, wanaenda kucheza kwa ile kikombe ya mheshimiwa mbunge. Ikimalizika kwa mheshimiwa mbunge, wataenda kucheza kwa ile kikombe ya mheshimiwa gavana. Sasa ukiona ikiendelea hivyo hivyo, na timu zingine huku nje za vilabu zitakuwa zinaangalia hawa wachezaji wanacheza namna gani, na ndio watachukuliwa wakiendelea hivyo hivyo wakienda mbele.
Akihudhuria uzinduzi huo, naibu mkamishna wa Bukusu Mashariki Mercy Chebet ameunga mkono zoezi hilo huku akiwasihi viongozi kuwahusisha kina dada.
Nataka kushukuru sana mheshimiwa wetu MCA Zedi kwa kuleta huu mchezo hapa. Imeweza kutap talent ya youth. Tuko na youth wengi sana Western Bungoma, na imeweza kutap talent yao, wameweza kuwa busy wakati huu wa likizo, kwa sababu unapata sana sana wakati vijana hawajakuwa engaged wanajihusisha kwa mambo ya uhalifu. Saizi nataka kushukuru leadership, our area MCA for supporting the youth. Umeweza kuwa engage na wako busy. Wakati tunapoona wakiwa hivi tunafurahi sisi, kwa sababu kazi yetu inafanyika inakuwa rahisi. Tunataka sana kusii viongozi wengine waweze kuembrace hii mambo ya sport, mambo ya talent, so that wasichana pia wakuwe engaged, waache kurandaranda huko mtaani, lakini waweze kufanya kitu constructive kwa community. Sisi tunashukuru na tunasema security yetu itaimarika wakati ambapo viongozi wanakuja pamoja kuweza kuhusisha vijana.
Naye mkuu wa machifu Sang'alo Mashariki Robin Barasa amewaonya vijana dhidi ya vurugu wakati wa michuano hiyo.
Tumepata nafasi pia iliyo nzuri kwa sababu tunahamasisha watu wetu. Wakati huu ni Christmas, tomorrow is January na tunaanza mambo ya watoto wetu kwenda shuleni. Kwa hivyo pia ni fursa iliyo njema kwa sababu tunahamasisha wazazi wetu wanapoingia katika Christmas wasikule mali yao yote wamalize. Lazima wajipange kwa sababu form 1 selection tayari imetoka and we expect wazazi wachukue majukumu yao kusaidia hawa watoto.
Vincent Kegode, Mpakani TV, kaunti ya Bungoma.